Hapa tulipo tuko katika eneo la Chihoni Nala, eneo la uwekezaji. Hichi kisima tunachochimba tumechimba mpaka mita 202.4. Kwa hiyo tumepata maji kwenye strike ya mita 30 na mita 90 na mpaka mita 195. Katika uchimbaji wa kisima inabidi lazima mtaalamu wa utafiti wa maji chini ya ardhi awepo ili kuangalia kwamba kile kisima kinachimbwa katika ubora unaotakiwa. Hapa tulipo mnaona kwamba tumeweka hizi bomba ambazo tuna design kisima. Kuna kitu tunakiita borehole design. Katika borehole design tunachukua hizi water samples ili kujua rock samples zinaonyesha namna gani, ili kuonyesha eneo ambapo kumepata maji na maeneo ambayo kuna ambako ni plain, ili tujue hapa panaishia wapi. Kwa hiyo zile water samples tunachukua katika intervals za mita 4.6. Kwa hiyo kwa sample hizi ambazo unazoziona hapa, kwenye sehemu ambayo tumepata maji tunaweka screen. Sehemu ambazo kuna fracture ambayo haina maji tunaweka plain casing. Nia ni kwamba kile kisima ili kiwe imara, tuna design kama vile unavyo design nyumba ili kisima kiwe imara. Na katika baada ya kuweka hizi plain na screen tunaweka zile gravel pembeni. Ina maana hizo gravel tunatafuta zile size ambazo zinaendana na eneo la aquifer, mkondo wa maji ulikopatikana. Hatuweki gravel ili mradi. Tunaweka size ambayo inaendana na aquifer, eneo ambalo maji yamefanya nini, yamepatikana. Kwa hiyo baada ya zoezi hili linalofuata ni zoezi la kuweka gravel. Tukishaweka gravel, kinachofuata tunasema well development. Tunafanya well development ili kusafisha maji kwenye mkondo. Kwa hiyo tunaweka well development masaa kadhaa mpaka hapo maji yanapokuwa safi, ndipo hiyo well development inakuwa imeshamalizika. Baada ya hatua hii, hatua inayofuata ni kufanya pumping test. Pumping test inatusaidia kujua hichi kisima kwa hakika kina uwezo wa kutoa maji kiasi gani kwa saa. Hapa tentative tumeona jinsi wanavyo flash maji kwamba kinaweza kikatoa maji lita 7,000 kwa saa, lakini kuthibitisha kabisa uwezo hichi kisima ni mpaka tufanye pump test, ambapo tunaweza tukajua kabisa kwamba hichi kisima kinaweza kuwa na uwezo wa kiasi gani kwa saa. Kwa nini tunafanya pump test? Tunafanya pump test ili kujua tuweke pump yenye uwezo wa kiasi gani. Kwa sababu unapoweka pump na ukishafanya pump test utajua static water level ni kiasi gani, mahali ambapo maji yamesimama kutoka kwenye surface. Kwa ukishajua static water level na ukishajua maji yametuama muda gani mpaka hayashuki tena, hapo tunakuwa tumeshapata maximum drawdown ya kisima ni ya kiasi gani, ili uweze kujua pump uliweke kwenye head ya kiasi gani, kwa sababu head ya kisima ni kinauiana na discharge ya maji, kwa sababu huwezi ukaweka pampu ya maji, huwezi ukaweka pampu bila kujua head ya kisima ni kiasi gani, ili uweze kujua kwamba unaweza kuweka pampu yenye head kiasi gani, ili uweze kuweka pampu inayoendana na head, ili uweze iwe compatible na discharge ya kisima na other factors kama friction loss na nini pale unapopeleka yale maji. Hiyo ni kwa ufupi kuhusiana na uchimbaji wa hichi kisima. Hapa tayari tumeshajua maji yapo. Hii science inaitwa interpretive science. Interpretative science. Kwamba tunaangalia hydrogeological point of view, tunaangalia geology, tunaangalia na tunatumia na resistivity methods kuweza kujua kwamba hapa panaweza pakapatikana maji au vipi. Katika hydrogeological point of view tunaangalia miamba ya hapa, fractures zinaenda wapi, zikoje, lakini tunatumia ramani ya eneo husika. Katika ramani ile utaona drainage pattern ikoje, geology ikoje, lineaments contour zake zikoje. Kwa hiyo tukishajua lile eneo likoje, then tunakuja kuchukua, tunaangalia pia na geology. Tunakuwa na geological map kuangalia miamba ya hapa ikoje, kwa sababu katika utafutaji wa maji tunaangalia maeneo ambayo yana fractures, yana lineaments, vitu kama hivyo. Then tunakuja kuconfirm na resistivity method. Method tulizozitumia hapa, tumetumia magnetometer. Magnetometer kama inavyojieleza inaangalia magnets chini ya ardhi. Kwa upande wa maji, tukitafutia maji tunaangalia low magnets. Low magnets. Ina maana katika zile low magnets zinaonyesha, zina indicate mipasuko chini, kwamba kuna mipasuko katika chini ya ardhi. Tunakuja tuna confirm tena na resistivity meter. Kwa kutumia resistivity meter tunaangalia hapa pana uwezekano wa kuwa na maji. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna uwiano wa kupitisha maji chini ya ardhi Ambapo tunaangalia zile resistance. Kwa hiyo kuna range ya values ambazo ukiziona unajua kwamba hapa kuna indicators za kuwa na maji. High resistance inaonyesha kwamba hapa hakuna maji. Low resistivity kuna maji, high resistivity hakuna maji. Kuna range of values. Lakini pia hata katika hizo resistivity pia tunaangalia values zikiwa ndogo sana ni indication ya salinity au clay. Kwa hiyo tunaangalia zile figures tunazo. Na most of the case hapa katika eneo la Dodoma, upande huu wa Nala, aquifer iko deep seated. Kwa sababu huku kuko kwenye divide kati ya Kinyasungwe na Bahi. Ndio maana hapa ili ufike mahali ambapo kwenye maji lazima uende so deep uweze kupata ile depth ya eneo la maji. Ndio maana unakuta kwamba visima vya huku japo vina mafanikio tunayoyapata, lakini iko deep seated. Tumeshachimba visima kadhaa, lakini unakuta strike tunapata kwenye mita 185, 189, na kwa kisima hiki maji yameongezeka kwenye mita 195 hivi. Maji yameongezeka. Kwa hiyo tumemaliza hapo. Na utajuaje kwamba hapa ni mwisho wa kuchimba kisima? Ndio unaona zile samples zile. Kwa wakati unachimba kisima tuna observe zile samples, rock samples. Unaona zimeshakomaa, zimeshakuwa ngumu. Lakini ukiona kama bado zina ni fractures bado ipo na weathering bado ipo, unaona bado hapa ili jiwe ni laini, bado indication ya kuwa na maji bado ipo. Kwa hiyo hapa tumeishia 204.2. Eneo ambalo unakuta kwamba hakuna tena, jiwe limeshakuwa gumu, ina maana kisima kimeshakomaa. Na kwa vile unaona kisima chetu kilikuwa kinabomokea, kisima kibomokea ina maana hapa ni indication ya kuwa kuna maji. Kwa hiyo ili kisima tuweze kukichimba vizuri, imebidi tuweke surface casing ili kuimarisha kuta za kisima mpaka mita 45, afu tukaendelea kuchimba ili kisibomokee. Kwa hiyo tumefanya hilo ili kuweza kuchimba kisima. Kwa hiyo ina maana hapa haya maji yanalenga kusaidia huyu mtu ambaye anataka kufanya investment hapa, ambaye ana ekari karibu ya 50. Kwa hiyo kwa hizo lita 7,000 kwa saa ambazo ukizidisha kwa siku ni karibu lita kadhaa, unaona, kwa siku. Kwa hiyo zinaweza zikamtosheleza. Kwa sababu katika mahesabu ya kawaida ya maji lita kama 1000 inaweza kasevu population ya watu kama 200, 100. Kwa hiyo ina maana lita 7,000 zinaweza zikamtosha kwa mahitaji yake. Lakini kwa sababu hili ni eneo la uwekezaji, hela zikipatikana then tunaweza tukaongeza other sources ili kuweza kuwasaidia tena watu wengine ambao wanawekeza katika eneo hili. Kwa hiyo ina maana katika tafiti zetu, kutokana maana kuchimba ni sehemu ya utafiti. Kama nilivyokuambia, tafiti zetu ni tafiti za interpretation science. Unaona, mpaka uchimbe pilot hole alafu unaona kwamba situation ikoje. Kama unavyofanya gesi. Unaona wanachimba zile pilot hole, it's very expensive exercises. Ukiangalia sisi watu wa maji, ukiangalia na watu wa gesi, wana explore more na it's more very expensive. Kwa hiyo kutokana na majibu ya hichi kisima ambapo tulipata data nzuri zaidi kuliko zile pointi mbili, kuna haja ya kurevisit. Kama unavyofahamu science yetu ni research oriented. Kwa hiyo tuna mpango wa kurevisit zile sites na kuangalia other sites ili kuendelea kupata best site zaidi.